Nadhani kilicho kikubwa ni kuiga uadilifu katika kuwatumikia wananchi na kila mara kutanguliza hofu ya Mungu. Kwetu sisi ametuachia mfano mkubwa sana. Kila tulipokuwa naye katika nafasi zake mbalimbali, mimi ninamkumbuka vizuri. Nilipokuwa waziri wa fedha, tulikuwa tunakaa naye sana, yeye akiwa ofisi ya waziri mkuu, kwenye vikao vyetu tunaitaga vya utatu na wafanyakazi. Alikuwa mtu makini sana, alikuwa mtu mpole sana. Kwa kweli, kwa upande wa serikali, tukio hili limetuumiza sana sana sana. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali na mimi mwenyewe, Mheshimiwa Rais yuko safarini nje ya nchi, nasema poleni tena. Lakini pia niwashukuru kwa moyo wenu. Toka tukio hilo lilipotokea, mmekuwa pamoja na familia. Huu ndio Utanzania ninaofahamu. Naomba kila mmoja alipokee tukio hili kwa kumtii Mwenyezi Mungu. Tunaweza tukasema mengi sana, lakini ninaomba sana kila mmoja ajue tu kwamba ndivyo ilivyompendeza Mungu kwamba mwenzetu ataondoka kwa njia hiyo. Na sisi zamu yetu ikifika, basi tuitike na atujalie kwamba sifa yetu njema tuliyotenda hapa itusindikize mpaka siku yetu ya mwisho. Nilishtuka kidogo kwa sababu jana niliondoka nyumbani saa 9 na sikuwa nimepata habari yoyote. Kwa hiyo kwenye saa 9:30 ndio nikawa nimefika kwenye kiwanja cha ndege cha Dodoma, ndipo nilipoarifiwa kwamba mwenzetu ametangulia kupitia ajali mbaya sana pale karibu na KIA. Kumbe alikuwa anakuja kunipokea. Ni jambo gumu kweli, lakini tumuombee mwenzetu, Mwenyezi Mungu amsamehe pale ambapo alikuwa na mapungufu, ampokee kwake mbinguni. Basi kwa hayo machache naendelea kuwapa pole. Naomba basi nianze safari ya kurejea Dodoma, na nimemwomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atufikishie pia salamu za pole kwa familia ya dereva wake ambaye pia alifariki katika ajali hiyo.
Kesho tutafanya, mwili utaletwa hapa nyumbani saa 4 asubuhi ukitokea kwenye hospitali yetu ya KCMC, na hapa nyumbani kutakuwa na ibada. Baada ya ibada, wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro wote ambao watafika hapa wataaga mwili wa marehemu. Baada ya shughuli hiyo ya kuaga, saa 10 jioni mwili utasafirishwa kwenda Dar es Salaam. Kama mnavyojua, ndugu Tixon Nzunda yeye makazi yake yalikuwa Dar es Salaam eneo la Goba. Kwa hiyo majirani, marafiki, ndugu na jamaa wameomba waende wakamwage jirani mwenzao. Kwa hiyo tutakwenda Dar es Salaam kesho jioni na mwili wa marehemu utalala nyumbani kwake, na kwa sababu mtoto wake yuko India atateremka siku ya Ijumaa saa 3. Kwa hiyo atakuta mwili wa baba yake huko pale nyumbani, na pale nyumbani kutafanyika tena maombi na sala kwa ajili ya kumwombea marehemu, na wananchi wa Dar es Salaam wa eneo la Goba Ambao ni majirani zake wataaga mwili. Baada ya shughuli hiyo mwili tutapeleka uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda sasa Songwe mkoani Mbeya, kwa ajili ya kwenda kijijini kule Songwe kwa ajili ya mazishi.